Mtazamaji wa TBC Digital, bila shaka hujambo na karibu katika kipindi cha Jukwaa la Chamwino, kipindi ambacho kinakupa nafasi basi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ya hasa yale yenye maslahi mapana kwa taifa letu, ambapo hapa tunafanya uchambuzi. Mimi ni Aneth Andrew na kama ilivyo ada niko na mchambuzi na huyu si mwingine ni Lugenzi Kabale. Na leo basi tunaigeukia sekta ya kilimo. Kama ambavyo tunafahamu, kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, na watu zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania wamejiajiri huko. Na hivi karibuni tu tumeisikia sekta binafsi ikitoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo yamefanyika kutoka katika sekta ya kilimo. Kabale, tuambie, unadhani kwa nini sekta binafsi imeona kwamba ipo haja ya kupiga saluti kwa Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo yamefanyika katika sekta ya kilimo?
Ya, ni kweli sekta binafsi na sekta nzima ya kilimo hivi karibuni imeweza kutoa pongezi zake kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya maboresho katika sekta ya kilimo kwa ujumla, lakini pia sekta za uvuvi pamoja na mifugo. Hii ilitokana na mazungumzo ya sekta yaliyohusu sekta ya kilimo katika Baraza la Taifa la Biashara. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaleta mikwamo, kwa hiyo wale wa sekta ya kilimo wakaweza kuvitoa pale kwenye Baraza la Taifa la Biashara na ikaamuliwa sasa itengenezwe kamati ili iende ikaangalie kuna matatizo gani na jinsi ya kuyatatua. Lakini yapo matatizo, lakini pia yapo mafanikio ambayo yamefanyika ndani ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yafuatayo ndiyo ambayo yamewasukuma kuweza kusema kwamba serikali inastahili pongezi. La kwanza, wametambua kazi kubwa sana ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita katika kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima.
Na kwenye sekta ya kilimo tumefanya mambo kadhaa mbali na kuleta mbolea ya ruzuku ambayo kiwango cha mbolea kilikuwa ni kikubwa, na ninafurahi kwamba mbolea yote iliyoletwa kwa msimu uliopita au mwaka uliopita yote imetumika vizuri na tumeongeza uzalishaji.
Ruzuku ilianza mwaka 20 na 21 ambapo takriban kama bilioni 300 au chini kidogo ya 300 ndio zilipangwa kwa ajili ya ruzuku ya mbolea. Lakini leo tunavyoongea 20 na 25, ruzuku hiyo kwenye bajeti ya 20 25 26 imekwenda mpaka shilingi bilioni 600. Sasa Aneth, unaweza ukaona kwa hakika hili si jambo dogo. Na ruzuku hii zamani hizi nchi za dunia ya tatu ikiwemo Tanzania zilikuwa zinakatazwa, lakini kule ukaenda kwenye nchi ambazo zimeendelea wenyewe wanawapa ruzuku wakulima wao. Kwa hiyo wakulima wetu hapo walikuwa wanaumia sana, lakini sasa hivi kutokana na maono ya Mheshimiwa Rais Dr.
Wakulima wao.
Samia Suluhu Hassan imeamuliwa kwamba ruzuku itolewe, na kwa kweli manufaa ya ruzuku yanaonekana. Lakini jambo jingine ambalo wamefanya watoe pongezi ni kwa namna ambavyo utaratibu wa stakabadhi za ghala umeweza kuanzishwa, kuendelezwa, na tunavyozungumza sasa katika maeneo kwenye sekta ya kilimo yanayofanya vizuri ni pamoja na stakabadhi za ghala. Kutokana na mfumo wa stakabadhi za ghala, mabadiliko ya bei za mazao kwa wakulima yamekuwa ni makubwa sana. Mfano, mbaazi ilikuwa inauzwa kwa shilingi 100, 200, imeenda sana ilikuwa 500 tena kwa kukopwa. Leo tunavyoongea mbaazi imekwenda mpaka shilingi 3,000 kwa sababu ya stakabadhi za ghala.
Na sasa hatusikii tena kelele za wakulima wa mbaazi, kwa sababu kuna miaka ya nyuma hapo walikuwa unawasikia wakilalamikia bei, masoko. Sasa hivi ni kama hawapo, wanakula vyao.
Nakwambia kama vile hawapo sasa, wana shida gani tena? Lakini stakabadhi za ghala pia zimebadilisha bei sana ya zao la korosho. Kama unavyofahamu, zamani ilikuwa kwenye vyombo vya habari wakulima wa korosho, wakulima wa korosho. Sasa hivi wako kimya, ukisikia kelele ni ya mayowe ya pongezi.
Kimya.
Lakini nikupe hadithi moja nzuri sana kwenye stakabadhi za ghala. Zao la kakao. Zao la kakao kabla ya stakabadhi za ghala lilikuwa linauzwa kati ya shilingi 4,000, 3,500 mpaka 5,000 tena kwa kukopwa. Sasa hivi tunavyozungumza, mfumo wa stakabadhi za ghala umepandisha bei ya zao la kakao mpaka kilo moja inazidi shilingi 20,000. Hebu niambie ndugu yangu, kutoka yani hata kama ndio na kama ukiilima sasa yale manufaa unayaona.
Unaachaje kulima kakao au unaachaje kuitunza kama wewe ni mkulima wa kakao?
Kwa hiyo hawa watu wa sekta binafsi wameona kabisa kwamba waweze kumpa saluti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia wamefurahishwa na utendaji kazi Wa bodi inayoshughulika na mazao mchanganyiko inaitwa COPRA, pamoja na National Food Reserve Agency, wakala wa akiba ya chakula. Hivi vyombo viwili imekuwa ni chanzo cha uhakika cha mapato kwa wakulima. Kwa sasa hivi wakulima hawasumbuki kabisa na swala la bei, hawasumbuki na swala la soko, kwa sababu hizi taasisi mbili COPRA na NFRA kwanza zimekuwa zinapewa fedha ya kutosha kununua, lakini vile vile ziko active katika kufanya kazi yao ya kununua mazao. Lakini pia msukumo mwingine umekuja kutokana na serikali kupitia Wizara ya Kilimo kutekeleza kwa mafanikio sana utaratibu wa BBT, yani kutengeneza kesho iliyo bora kwa vijana pamoja na wanawake.
Na mpango huo tumeona umevutia vijana wengi sana kujiingiza katika sekta ya kilimo.
Wengi sana. Nakumbuka kuna fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika zimeingia pale katika kutekeleza huu mradi, ambapo serikali inachukua eneo inaliwekea miundombinu yote ya umwagiliaji pamoja na nyumba za makazi, halafu pale wanagaiwa ni vijana, wanagaiwa wanawake kwa ajili ya kujishughulisha na kilimo na kuweza kupata kabisa, wanalelewa pia na taratibu za kitaalamu kulima kile kizao kwa kulima kwa tija zaidi.
Imeingia pale. Na wanalelewa
Lakini eneo jingine ambalo wameonyeshwa kufurahishwa nalo ni namna ambavyo Wizara ya Kilimo imeweza kuboresha sana huduma za ugani. Tunavyozungumza sasa hivi, hata kusoma ardhi ya Tanzania, kuweza kujua afya ya udongo katika kila eneo la Tanzania, huu mradi nao uko kwenye hatua ya juu. Lakini kumetengenezwa mfumo wa kidijitali ambapo maafisa wa Wizara ya Kilimo wakiwa makao makuu ya wizara wanajua afisa ugani aliyeko Kyerwa leo kaenda kazini au hajaenda, lakini afisa ugani ambaye yuko Mbinga leo kaenda kazini au hajaenda.
Hakuna kula mshahara wa bure.
Hakuna kula mshahara bure. Lakini pia hawa watu wakati mwingine walikuwa wanashindwa kujituma kutokana na mazingira ya kazi na uwezeshaji. Tunavyozungumza saizi, kila mmoja usafiri wa chini aliopewa ni pikipiki.
Kwa kupitia vitendea kazi hivi tunaahidi kwamba tutatenda kazi kwa bidii na kufanya wakulima wetu waweze kufikiwa kwa uhakika. Hivyo kutakuwa na matokeo chanya. Ni matokeo chanya ambayo tunayatarajia kwa sababu tutaweza kufikia wananchi wetu, tutaweza kutoa ushauri.
Lakini serikali imeenda mbali zaidi, kama ambavyo inajenga nyumba kwa ajili ya madaktari katika maeneo ya vijijini, nyumba kwa ajili ya walimu. Sasa uko mpango wa kujenga nyumba kwa ajili ya maafisa ugani katika maeneo ya vijijini. Sisi wengine ambao tumekula chumvi nyingi tukiwa wadogo, maafisa ugani walikuwa na nyumba zao vijijini, lakini hapa katikati tukayumba. Lakini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na jembe katika sekta ya kilimo Hussein Bashe, huo mpango umerudi na nyumba sasa za maafisa ugani katika maeneo vijijini zinajengwa. Lakini eneo jingine ambalo wamelifurahia ni upatikanaji wa pembejeo kwa wakati, na hasa mara baada ya kuunganishwa kwa taasisi mbili ambazo zilikuwa zinahusika na pembejeo na kuwa taasisi moja, kwa sababu mkulima ili afanikiwe katika kazi zake lazima awe na uhakika wa kupata pembejeo sahihi na kwa wakati. Hawa watu wa sekta binafsi ambao wanashughulika na sekta ya kilimo wameliona hilo kwamba sasa hivi kwenye swala la pembejeo kwa kweli hali imekuwa
Hili limekuwa ni kubwa kwa sababu ulikuwa unakuta wakulima wanalalamika. Kwa mfano mbolea inakuja kufika msimu ambapo tayari umekwisha maliza.
tayari wanavuna, wanavuna
Lakini sasa wanapopata kwa wakati kweli tija inakwenda kuonekana zaidi.
kabisa kabisa. Eneo jingine ambalo limeonyesha kuwafurahisha ni kuimarishwa kwa sekta ya ushirika. Unajua wakulima wengi wadogo wadogo ili waweze kunufaika na kilimo chao ni kupitia ushirika. Sasa wametambua kwamba kupitia kamisheni ya maendeleo ya ushirika hapa nchini TCDC ambayo inaongozwa na Dr. Benson Ndiege, wanasema kwa kweli kamisheni hii inafanya kazi yake vizuri na imeweza kulea na kuupa huduma sekta ya ushirika ili iweze kuwahudumia wanaushirika kikamilifu. Eneo jingine ambalo wameweza kulitambua ni kwamba serikali imeimarisha taasisi inayohusika na utafiti juu ya sukari. Hii taasisi ni muhimu sana katika kuchechua uchumi wa sukari hapa nchini. Kwa hiyo wao watu wa sekta binafsi, kwa sababu ndivyo ambavyo wanamiliki viwanda vya sukari, walikuwa wanahitaji sana hii taasisi iwe imara. Kwa hiyo ninavyozungumza nawe hapa, Kwa kweli wamefurahia uwekezaji, lakini maamuzi ya kisera na uendeshaji wa taasisi inayohusika na utafiti juu ya sukari. Lakini eneo jingine ambalo wameonyeshwa kufurahishwa nao ni namna ambavyo wakala wa akiba ya chakula hapa nchini NFRA inavyotekeleza majukumu yake. Hata imefikia mtendaji mkuu wa wakala wa akiba ya chakula hapa nchini Dr. Andrew Komba amewaambia watu wa sekta binafsi nao kwamba wajitayarishe kuwekeza kwenye sekta ya maghala katika mikoa ya Ruvuma, Songwe pamoja na Rukwa. Wanasema kwa mwaka wa fedha 2025/26 serikali imetenga hazina kubwa ya fedha kwa ajili ya kununua mazao kwenye hii mikoa ambayo tunaweza kusema kama vile big five, wazalishaji wakubwa.
Wazalishaji wakubwa.
Na wanasema kwamba wakala wa akiba ya chakula hawana maghala ya kutunza hivi vyakula ambavyo watanunua. Ni nafasi sasa kwa sekta binafsi kushirikiana na sekta ya serikali kwa kutengeneza maghala ili iweze kuhifadhi chakula katika maeneo hayo.
Kushirikiana na serikali. Na mnaona yako mengi sana, na tukisema tuyapitie yote yatakuwa ni mengi sana ambayo yamekwisha fanyika. Sasa kwa haya ambayo tumeyataja, lakini na yale mengine ambayo tujayataja, unaiona wapi Tanzania miaka 5 ijayo, kwa maana ya mwaka 2025, 2030, katika sekta ya kilimo tutakuwa tumepiga hatua kwa kiasi gani?
Iko hivi Aneti, ni kwamba kama unataka upate maziwa mengi kwa ng'ombe wa maziwa, utakiwa umpe nyasi za kutosha. Jinsi unavyomlisha ng'ombe wa maziwa nyasi za kutosha ndivyo atakavyotoa maziwa lita 20, lita 30. Na pia kama huyu ng'ombe humpi nyasi za kutosha, usimkamue.
Humpi maji.
Sasa kwa haya ambayo, maana hili ni jicho la sekta binafsi, kama wameyaona wao na wale unajua hawanaga kupoteza muda. Yaani kama ni nyeupe nyeupe, kama ni nyeusi nyeusi. Sasa kama haya yamefanyika na wameyathibitisha, maana yake ni kwamba ile kiu ya Watanzania toka tumepata uhuru miaka ya 60, kwa maana 61 Tanganyika na mapinduzi ya Zanzibar mwaka 64, tulikuwa tumejipanga, tuna kiu ya kufanya mapinduzi kwenye sekta ya kilimo. Sasa haya ndo mapinduzi yanakwenda. Tunaposema kama ulivyosema miaka 20 30 mbele, Tanzania hii usishangae ikaweza kutimiza maneno ya serikali ya wakoloni wa Kijerumani Mto Rufiji. Walisema kama hili eneo la Tanganyika litaweza kutumika kikamilifu, linaweza kulisha Afrika nzima. Kwa hiyo kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naona ndoto ya Tanzania kulisha Afrika kwa kweli inakwenda kutimia. Na takueleza kwa mfano, kuna mama mmoja shupavu sana anaitwa Jacqueline Mkindi. Huu ni CEO wa TAHA ambao anahusika na mazao ya bustani pamoja na maua. Amesema wao wameweka lengo 2030 wauze nje mazao ya dola bilioni 2. Dola bilioni 2 ni sasa na trilioni 6 au 5 za Kitanzania. Je, hakuna mapinduzi ya kilimo hapo ane?
Hayo ni mapinduzi ya hatari.
Hakika.
Na ajira pia vile vile ambavyo tunasema sasa hivi tuko 70% watu wamejiajiri kwenye kilimo. Huko tunakokwenda tutakwenda kujiajiri wengi zaidi.
Kabisa kabisa.
Na asante Lugenzi Kwabale kwa uchambuzi wako, ambapo tumeweza kuona ni kwa namna gani sasa sekta binafsi wakaona hapana, haiwezekani tukae kimya. Lazima tupige saluti kwa Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo yamefanyika katika sekta ya kilimo. Mimi ni Aneth Andrew, kwa heri.